Wao tuendelee. Kwa hiyo kuna lingo au kuna linguistic au ngoja tuanze kusoma uchambuzi wa maneno kwenye Biblia. Tuanze na hiyo Yohana 3:16. Kwa hiyo Yohana 3:16 anakuambia, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Sasa ukienda kwenye hiyo kitu inaitwa lingo ya Biblia, au tunasema linguistic ya Biblia, ambayo Biblia iliandikwa kwa Kiebrania kwa Kiebrania, kwa Kigiriki kwa Kigiriki, kwa Kilatini kwa Kilatini, kwa Kiingereza kwa Kiingereza, kwa Kiswahili. Kwa hiyo unatakiwa ufuatilie mzizi wa neno, au tunaita online etymology au online etymology. Unaangalia chimbuko la neno. Kwa mfano neno, ukienda kwenye maneno fulani, kwa mfano neno election, unaona unapoangalia neno election, lile neno election linamaanisha ni kuteua au ni neema. Unapoenda kwenye lile neno kuvote au kupiga kula, wazungu wanasema kuvote. Ukienda kuangalia kwenye chimbuko la lile neno kwa Kilatini linamaanisha ni kuishi. Unapokuwa unaenda kupiga kula hivi, ni sawa na mtu anayefanya nini? Ni sawa na mtu mwenye nini? Mwenye nini? Mwenye matamanio. Yaani kwa Kiingereza tunasema una wish. Ile neno vote kwa Kilatini linamaanisha una wish. Kwa hiyo wewe unapoenda kuvoti kwa kumchagua yule mtawala wako ni una wish. Kwa hiyo una wish Mungu akuokoe. Kwa hiyo yule unayemvote au yule unayemchagua, huyo ndio Mungu wako. Kwa hiyo una wish yule Mungu wako akuokoe. Hiyo ndio tunaita lingo au linguistic. Kwa mfano unapoenda kwenye neno serikali, kwa Kiingereza serikali tunaita government. Lile ukienda kwenye etymology ya hilo neno government linamaanisha ni ile, limegawanyika katika maneno mawili, linamaanisha kugovern. Ile kugovern inamaanisha ni kucontrol. Kucontrol kwa Kiswahili ni yani watu wanakuwa chini yao, wanakuwa wanasikiliza wao wanachokisema. Ile ment ni akili. Kwa hiyo unakuwa una control akili za watu wengi waliokuchagua, yani walio vote. Kwa hiyo wale ndio maana kuna kitu kwenye wazungu wanaita popular vote. Yani inamaanisha kwamba ni kula za wajinga fulani. Ndio maana ya popular vote. Hiyo ndio maana ya government, kugovern, control. Na unapoenda kwenye maneno kama Luciferian, Luciferas na maneno kama hayo kwenye Kilatini, Lucix inamaanisha belia, Felas inamaanisha light kama sijakosea. Kwa hiyo inamaanisha mbeba mwanga. Sasa hiyo mbeba mwanga katika upande gani? Kuna mbeba mwanga katika maovu na kuna mbeba mwanga katika mazuri. Kwa hiyo tunarudi sasa kwenye Yohana 3:13. Yohana 3:13 inasemaje? Anakuambia kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu unasimama. Huu ulimwengu unaongelewa hapa ni ulimwengu gani? Kwa sababu ukirudi kwenye Mathayo Mtakatifu tu 10, Mathayo Mtakatifu 10:5 anakuambia hao thenasara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, kwa njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote kwa Wasamaria msiingie, afadhali shikeni njia muwaendee kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Kwa hiyo Yesu wakati anawatuma wanafunzi wake ambao baadaye walikuja kwa mitume, aliwaambia msiende kwa mataifa, nendeni kwa kondoo wa Israeli waliopotea. Lakini ukija kwa Yohana 3:16 anakuambia alikuja kufa kwa ajili ya ulimwengu. Kwa hiyo unaona kama vitu vinachanganya. Vitu havichanganyi, lakini kinachoongelewa hapa ni ile lugha ya Biblia au lingo, ambalo hilo neno lingo linatokana na kitu kinaitwa linguistic. Linguistic ndio lingo. Ndio kama nilivyokuambia, unaweza ukaenda kwenye watu wanaongelea huku, au kwenye biashara unakuta watu wanakuambia Joe Donnes industrial leverage na vitu kama hivi. Anakuambia kwenye stock market dividend ya ngapi au fraction ya ngapi, wanatoa fraction, wanatoa dividend. Una portfolio yako ina nini? Wewe hata kama wewe unajua Kiingereza, ukiingia kwa wale jamaa wa biashara utajikuta wewe umekaa mdomo wazi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ile lingo, yale mazingira, ule ni ulimwengu mwingine, ulimwengu wa biashara. Unaona? Ulimwengu wa watu, ulimwengu wa mainjinia. Ukienda kwenye ulimwengu wa mainjinia utakuta wanakuambia hii ni injini gani? Hii ni cramjet engine au ni injini ya kawaida? Hii engine inatumia petroli au inatumia diesel? Hii engine inatumia nini? Ili hii rocket iweze kuruka inahitaji rocket propeller na vitu kama hivi. Kwa hiyo huo ni ulimwengu wa mainjinia. Na kuna ulimwengu katika watu, ulimwengu wa Wachina, ulimwengu wa wana wa Israeli. Huu ulimwengu unaoongelewa hapa inaenda kwenye neno la Kigiriki linalomaanisha cosmos. Cosmology. Ambayo hilo neno cosmos linaenda kwa Kiingereza linamaanisha entity. Ndio maana unakuta kuna wazungu wanakwambia the study of cosmology au na vitu kama hivi. Kwa hiyo hiyo ni nini? Hiyo ni dunia hapo. Kwa mfano unapokuja tena kwenye Ufunuo wa Yohana 21 nakwambia, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya. Kwa hiyo hapa anakwambia mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, tazama mbingu mpya inakuja. Hili neno mbingu inamaanisha nini? Hili neno mbingu kwa Kiingereza linamaanisha dominion. Dominion au mamlaka. Kwa mfano unapoenda unaweza ukaenda sehemu kwenye mtaa fulani ukakuta mbaba anakuambia hii ni mbingu yangu bwana, maeneo yangu ya kujidai haya. Kwa hiyo huu utawala utapita, au hii dunia ambayo hiyo neno dunia, ukienda kwenye hilo neno dunia inamaanisha era, eon, ambayo tulikuwa tunaongelea kuna aina nyingi za dunia. Kuna eon, kuna Archaeon, alafu kuna cosmos. Hiyo eon inamaanisha ni muda. Kwa hiyo unapoambiwa mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza vimepita, hiyo ilikuwa inamaanisha ni era, ambayo hiyo ni inakuja inatafsiriwa kwa Kiingereza ambayo ni era. Hiyo era inamaanisha time period. Hiyo time period inamaanisha muda fulani. Ndio maana ukienda kusoma kwenye labda kwa watawala wa Rumi wale Kaisari, unakuta Kaisari fulani labda unakuta labda Tiberius au Vespasian au Titus au nani alitawala kwa muda huu mpaka muda huu, alitawala from this BC to that BC. Kwa hiyo hiyo inamaanisha ni era, time period. Kwa hiyo huu utawala ambao wa wazungu au watoto wa Esau utapita, utakuja kwenye new era. Kwa hiyo haya yote haya ni kitu tunaita lingo au uongeaji fulani. Unaona, unapoenda kwa watu fulani wanakuwa na uongeaji fulani.